Unadhani kuna matumizi mabaya labda ya sheria katika kudhibiti sauti za watu ambao ni wapinzani au wale wanaotoa maoni ya kuikosoa serikali?
Ya, mimi nafikiri kwamba mtu kufanya kosa na akapelekwa mahakamani sio dhambi kwa mujibu wa sheria, lakini hoja ya msingi ni kwamba basi mtu akiwa amefanya kosa, ukisoma ibara ya 13 ya katiba yetu inazungumza kitu kinaitwa the principle of fair trial. Unapozungumzia fair trial ni pamoja na kuto kuchelewesha haki ya mtu kwa makusudi, kuto kumhukumua mtu, lakini pia kuhakikisha kwamba shauri linakwenda kwa speed inayotakiwa. Lakini tatu ni kwamba nazungumza, kuna kanuni moja kubwa sana kwenye sheria nasema a litigation must come to an end, kwamba shauri lote la mahakama sio is not an endless process, kwamba huwezi kuwa na kesi inaenda tu inaenda ishi. A litigation must come to an end. Sasa kwetu kwa misingi hii ya fair trial kuna baadhi ya maeneo yanachezewa sana, na haya sio maneno yangu mimi. Ukisoma ripoti ya Tume ya Rais ya Haki Jinai ambayo kinaongozwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu Mheshimiwa Othman Chande, eneo la dhamana lilikuwa ni moja ya maeneo ambayo Mheshimiwa Chande alizungumza kwa msisitizo mkubwa, na hakufikia hapo tu. Mwenyekiti wa kamati ile Mheshimiwa Chande akaenda mbali zaidi kupendekeza kwa rais kwamba ituongenezwe sheria mpya, sheria ya dhamana, the Bail Act, ambayo sasa itaainisha makosa gani ambayo yanakuwa na dhamana, makosa gani ambayo yatakuwa na dhamana, na utaratibu wa kuomba dhamana utakuwaje. Lakini tutashangaa mpaka leo tume ile licha ya kupendeza mapendekezo mazuri yale, mpaka tunapoongea serikali haijapeleka mswada bungeni wa kuanzisha sheria ya dhamana. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo kwa kweli kabisa watu wetu wa upelelezi, watu wetu wa prosecution wanatumia mamlaka walionayo kikatiba na kisheria. Hatukatai kwamba ni kweli mamlaka hayo wanayo kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba, lakini wanasema wanatumia vibaya kukomoa watu na muda mwingine kuwachelewesha tu makusudi. Lakini mimi naamini kwamba pale penye dhamana iko wazi, kosa limetendeka na dhamana, nafikiri tu mtu apewe dhamana. Alafu sasa mahakama iendelee kusikiliza kesi yake, ikimkuta na hatia itamhukumu, ikimkuta na hatia inamwachia, as long as misingi ile ya fair trial, element za fair trial hapa nchini yetu ziko element kubwa nne lecho.